Kila mwanamke nadhani ni mrembo, ni mzuri. Kama kila msichana ni mrembo, kila mwanamke ni mzuri, kwa nini mnashindana? Is the competition about beauty alone? Hapana. The competition is about ukishashinda unakuwa maarufu. So what are you doing with your fame to impact other people's lives positively? Tukaanzisha kitu kinaitwa Beauty with a Purpose, kwamba urembo wako na umaarufu wako unaenda kusaidiaje jamii. Habari za jioni, mimi naomba nisivue mask. Naona watu wamerelax, lakini tunakumbushwa kuchukua tahadhari. Na kitu kimoja ambacho tumeambiwa kilikuwa kinasambaza virusi vya corona ni pamoja na microphone. Sababu unavyoongea unatoa droplets. Habari za jioni mabibi na mabwana. Najua kuna wanaonifahamu, kuna ambao kwa pengine wamenisikia, lakini pia kuna ambao hawajanifahamu wala kunisikia. Mimi naitwa Basilla Mwanukuzi na wengi wananifahamu, walianza kunifahamu nilipokuwa Miss Tanzania 1998. Wengi nadhani walikuwa bado hata hawajazaliwa hapa. Yeah, baada ya kuwa Miss Tanzania mwaka 1998 ndo nilianza kufahamika hapo. Nilitumikia taji langu kama Miss Tanzania, nikawakilisha nchi yangu katika mashindano ya dunia ya urembo ya Miss World. Lakini baada ya hapo nilirudi kuendelea na shule na nilijikita katika masomo ya Information System Management and Computer Science. Tutarudi kwenye swali, nilikuwa ni kitu nakipenda? Nadhani ndo topic yetu ya leo katika kuelekea mafanikio. Baada ya hapo nikabahatika kupata kazi United Nation. Ilikuwa ni kazi ya project, lakini ilikuwa ni kazi kubwa sana. Ilikuwa niko chini ya secretariat ya maraisi wa Afrika. Kulikuwa kuna informal forum ya Forum for Former Heads of State and Government of Africa. Mimi nilikuwa nimeenda likizo Marekani, nikaona hiyo kazi as a volunteer, na ilikuwa post ambayo mimi nilikuwa nimesomea. Nikabahatika kuipata, ilikuwa South Africa. Ni kwamba maraisi wa Afrika, nchi zote za Afrika ambazo zina democratic credentials, yani zina demokrasia, baada ya muda wao wa uongozi wa kuwa maraisi, waliamini kwamba bado wana mchango katika bara la Afrika. Yaani muda wao wa uongozi unaisha, lakini bado wao kama figures wana mchango katika bara la Afrika, hasa katika mambo ya kuleta amani sehemu zenye migogoro, mambo ya maendeleo. Kwa hiyo wakaanzisha hiyo forum ambayo patron alikuwa marehemu Nelson Mandela. Lakini pia wanakuwa na partners wao ambao mmoja wa partners ni UNDP. Sasa UNDP ilikuwa na fund secretariat, kwa hiyo mimi nilikuwa chini ya hiyo secretariat. Baada ya kufanya kazi hapo kwa miaka miwili mitatu, kulikuwa kuna kazi nyingine ambayo chini ya UNDP ambayo sasa ilikuwa inasaidia institutional transformation from OAU to Africa Union, ambayo ilikuwa based Addis Ababa. Kwa sababu hii project ilikuwa inakaribia kuisha, kwa hiyo nika apply hii nikaipata. Kwa hiyo nikafanya kazi hapo kwa muda wa miaka miwili chini ya hiyo project. And then nikarudi nyumbani Tanzania. Nika venture pia kwenye mambo ya ujasiriamali, hasa kwenye mambo ya urembo. Kwa hiyo nikaanzisha beauty parlor ambayo ilikuwa inahusika mambo ya urembo kwa ujumla. Baada ya hapo mwaka 2018, baada ya kufanya biashara kwa muda mrefu, nikaventure katika kurun mashindano ya urembo mazima ya Miss Tanzania. The Miss Tanzania Beauty Contest ambayo kuanzia 2018 hadi leo na kuendelea. So you can see nilikuwa huku naenda kote huku in search for my passion, for what I want, I really loved.
Lakini sikuacha, sikujua kwamba yani njia niliyoipita, it was in search for my passion. Kwamba unaweza ukafanya kitu ambacho watu wengine wanakiangalia kama success ni kikubwa, lakini is it really what you want? Yani, are you satisfied? Nadhani pia tuna challenge ya kudefine success. It should be something ambayo it is what you are passionate about, lakini pia inaweza ika-impact maisha ya watu positively. Kivipi? Kwa mfano sisi toka tumechukua haya mashindano, kwa mfano ya Miss Tanzania Beauty Pageant, we are driven by kitu kinaitwa purpose. Kuwa mrembo unakuwa kwa sababu kila msichana ni mzuri, kila mwanamke nadhani ni mrembo, ni mzuri. Au unafanya mashindano ili nini? Kama kila msichana ni mrembo, kila mwanamke ni mzuri, kwa nini mnashindana? Is the competition about beauty alone? Hapana. The competition is about ukishashinda unakuwa maarufu. So what are you doing with your fame to impact other people's lives positively? Tukaanzisha kitu kinaitwa Beauty with a Purpose. Kwamba urembo wako na umaarufu wako unaenda kusaidiaje jamii. Ndio maana unasikia sasa hivi tuna record ya wasichana Tanzania ambao kila mtu anaweza kumwangalia kama role model. Tukitaja Miss Tanzania waliobeba taji, they're doing a lot of work, wanafanya vitu vizuri ambavyo watu wanawaadmire. Naweza nikawataja, nadhani kutoka mwaka 94 kuna kina Aina Maeda. Hapa katikati kuna Hoistem. Hoistem ana project yake ya kusaidia jamii, walemavu, watu wenye shida mbalimbali. Anatumia television kwa ajili ya kuwasaidia ili wapate msaada. Hiyo yote ni kiini cha Beauty with a Purpose. Tunao kina Faraja Kota, wao wamejikita kwenye education. Ana project yake, ana program yake ya kusaidia wanafunzi kupitia digital. Tunaye Bridget Alfred, ana project yake ya kusaidia walemavu wa ngozi. Kwa hiyo inakupa platform ya kuwa maarufu. So to me, I define that as success, kwamba wewe unafanikiwa, lakini pia unaenda kugusa maisha ya watu kwa namna moja ama nyingine. Labda sio wewe moja kwa moja umewagusa, lakini kupitia wewe wamepata msaada mkubwa. Na inaweza siwe watu wengi kwa pamoja. Inaweza kuwa maisha ya mtu mmoja tu umeyabadilisha. Lakini unakuta kwamba kupitia yeye, kupitia wewe, maisha yake yamebadilika. To me, that is success. So nilipoalikwa leo, I was like, Genius Talk, what am I going to talk about? So nikasema, nikifika hapa, this is what I would like to share with you. In search of finding success, tusisahau purpose. Purpose kwa Kiswahili naweza nikasema ni nini? Kusudi, eh? Yeah, lakini hilo kusudi lina extend sio tu kwenye maisha yako binafsi, lakini maisha ya watu wengine wanaokuzunguka, ambayo in return inakurudia wewe. Yeah, so baada ya kusema hayo, napenda kuwapongeza sana Genius Talk for this what you started. Sio kitu rahisi kuanzisha. Mimi na run Miss Tanzania, najua ugumu wake, lakini nadhani it's a meaningful thing, ni kitu ambacho kinataka kiendelee. Niwapongeze nyinyi pia kwa kuja kujitokeza, ni sehemu ya mafanikio ya hii program, na pia iweze kuwafikia watu wengi zaidi, kama unavyosema, pia ikawa kwenye TV, vijana wakapata fursa ya kusikia mawazo mbalimbali. Sawa, nashukuru sana, asante.
Je, kumekuwa na ugumu katika kubadili gia au kuhisi misuguano katika gari yako? Au umegundua gari yako imekuwa na utumiaji mkubwa wa mafuta siku za karibuni?
Unafahamu kwamba unapomwaga oili kutoka kwenye transmission, asilimia 60 hutoka na asilimia 40 hubaki kwenye converter na kufanya service isiwe kamili? Usiwaze, tumekuletea Liqui Moly Geartronic. Ni mashine pekee ambayo itawezesha kutoa oili yote kutoka kwenye gearbox kwa asilimia 100, kukusaidia kuchagua oili sahihi kwa gari yako kulingana na manufacturer specification. Itafanya gear shifting kuwa rahisi, itapunguza msuguano wa vyuma kwenye transmission na kuongeza maisha ya gearbox yako. Huduma hii inapatikana Liqui Moly pekee.